Na juu umesema ndio, iwe ni ndio mpaka mbele za Bwana.
Sure.
Na juu umesema unataka kuwa archbishop, jua umetuambia tuwe kielelezo chetu, tukufuate wewe kama vile nasi tunavyomfuata Kristo. Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Tuthomere haha ningĩ ũyũ nawe nĩwacerete Nyahururu na nyĩmbo mũrakĩina citũ mũrakĩina ũcio, tuthomere mũhari wĩ haha. Haha harauga atĩrĩrĩ, ningĩ
Mathayo 5 mstari wa 36
Mathayo 5 aya 36,
inasema, ningi ndukanehite na mũtwe waku,
usiape na kichwa chako.
nĩ ũndũ ndũngĩhota gũtũma rũciũri rũmwe rwerwe kana rũire.
Wewe ũngĩhota, wewe huwezi kufanya nywele yako moja iwe nyeupe au iwe nyeusi,
No mũkĩaria rĩ, ugagai ũũ, ĩni, ĩni,
lakini mkiongea semeni hivi, ndio ndio,
aca, aca.
asha asha,
Na ũrĩa ũkĩrĩte ciugo icio umĩte kũrĩ ũrĩa mũũru.
na yenye imepita hiyo sio ya Mungu. Kwani ni mimi nimeandika hapo?
Hapana,
Mareba wauga nisema ndio. Na kenye tutafungua hapa duniani tukisema kimefunguka, na hata mbinguni tukisema tufunge, hata mbinguni.
kimefunguliwa, kimefungwa, kimefungwa.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya. Athuri aya ndutĩrai nguo ĩno rĩu, rĩu thakame nĩ hiũ. Mũkĩna we anake akwa mũmanengere makĩnjokie indo ciakwa, tũgĩcenjania ũguo na tũkiuga mũtongoria imaga na igũrũ kwa Ngai ndoi maga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ.
Mũrathimire ũtongoria.
Sisi tumekufanya kama kuta la shaba, hutatingizishwa na kitu, na mbele yako kusiwe mtu wa kukurudisha nyuma. Wewe ndio utamfuta, wewe siwe utafutwa. Na wewe ukisema umeitana kwa Mungu, Mungu wetu akakusikie na kuondolee shida zote, ukawe kiumbe kipya na ukawe mfano wa Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Jua litakuwa nuru yako tena, wala mchana wala mwezi hautakupunza nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru yako milele kwako. Sema amina.
Amina.
Na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga tena, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako milele, na siku ya ukombozi wako zitakoma kwa Bwana. Watu wako watakuwa wenye hekima, nao watarithi nchi milele. Chipukizi litapanda na mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ila mimi nitakutukuza Bwana. Bwana atukuzwe na akuonekanie. Ukienda na ukirudi ukawe na nguvu. Bwana wa mbinguni. Uka mũriũ, ndutĩrai nguo cia mũndũ ũyũ tũcitherie. Kĩrĩa icio rĩu mabishopu nĩ macioe, ti hũthũ. Cambia kiugo-inĩ ngũthaitha ũkirĩrĩrie, tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra na nowe ũgoka kũũrĩkia. Haleluya. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ rĩu ndũkerwo nĩ mũndũ nĩ arakũhinga, mwĩre nĩ arakũhinga.
Ĩyo nĩ mũndũ ndũthiĩ haraihu njamba. Mwĩre wĩ kĩrimũ, na kĩrimũ gĩtikenaga. Kĩrimũ ũngĩona gĩgĩkena nĩ kũgũrũka kĩragũrũka. Mũkũrũmi nĩ aragũrũka na no mũkĩgu, tondũ kĩrĩa Ngai athurĩte gĩtingĩrumĩka. Na we twauga ũgũtũra wĩ mũrathime. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Hizi mavazi tumezitakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi mavazi zitakuwa nguo za kuhani kutoka leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, hii ni mikono ulitakasa na ukaiteua, ukasema mbele zao wakibariki kimebarikika, wakiinua kumeinuliwa, wakibariki utakuwa mbariki, wenye atafungua atafunguliwa. Nimetakasa hizi manguo nikishika maji ya madhabahu, niseme kama vile ubavu wako ulitoka maji, bavu zako za mbinguni zikatoke maji ya kutakasa Mareba tena, akawe mtu mwingine mpya, kamtie roho ya ukuhani, akawe na roho wa unyenyekevu na roho wa hekima na busara, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya mavazi tumeyatakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mavazi haya tumeyatakasa kwa ajili ya Bishop Mareba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi mishipi na kofia tumezibariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndio ndehere nguo yaku. Ũngĩmũhumba igongona rĩaku nĩ rĩagĩra. Akorwo wĩ mũndũ ũngĩtũma. Na wewe Meriani kuja. Iguai inyuothe mĩtu. Mwathani arogocwo. Tunaendelea vizuri. Sisi hatubakishagi kitu. Tukienda kukula ni kukula, tukienda kunywa ni kunywa. My sister, umekubali kuwa mzazi wa wengi, umekubali kuwa kuhani wa huyu bishop. Najua wewe hizi mavazi utakuwa ukifua, na hatuwezi kumvarisha kama hazina mwenye kuzifua na kupiga pasi vizuri na kuziangalia vizuri. Utakuwa ukiziombea ukifua,
Nitakuwa nikiombea Mungu akinisaidia.
utakuwa mwenye kulinda roho ya huyu bwanako.
Nitakuwa wa kulinda roho ya Mungu.
Ujue sasa ametoka mahali alikuwa ameingia katika ukuhani.
Ndio.
Na wewe kuwa na busara na hekima zitokazo kwa Mungu za kudumisha mafuta haya tutaweka kwenyu. Na wewe ukilinda, watoto wako watakuwa wabariki, yako itakuwa na baraka, na utaishi kwa amani katika jina la Yesu. Wewe ndiwe tumenenea haya, na Mungu wa mbinguni akubali dua zako na akubali maombi yako katika jina la Yesu aliye juu, mkombozi wetu, akubariki na akuinue. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Tunataka tuendee vizuri. Yeremia 31 aya ya 22, tufike huyu mamlaka. Aya ya nini? 22. Jiwekee alama za mji, jifanyie miti ya kukuondosha, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile iliyotenda urudi tena, ili e binti wa Israeli, iundie hii miji yako, hata ile wacha hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuisia? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Huyo utatuibia.
Nitamlinda Mungu akinisaidia.
Ni Mungu ametengeneza jambo jipya. Wewe ulinde roho ya huyu, usiiachilie, maana ni Mungu ametenda, ameumba jambo mpya. Mwanamke amlinde bwanake, na wewe huyu tulindie, maana hatakuwa na nguvu za kulinda kanisa, akulinde na alinde yale mengine. Kutoka sasa Mungu Muumba wetu atakuonekania. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Melian, wewe ndiye uko na haya mavazi.
Na ninajua mwapendana.
Sana sana.
Hebu salimia Pastor Kayo, shika ile nguo. Msalimia. Hatuwezi fanya jambo bila kuwa na kukumbatiana. Maana hizi mavazi tumeyateua ili kutoka siku ya leo ukahudumu, na ukahudumu ukiwa katika nyumba ya Bwana, ukiwa mama kanisa. Hivyo inasemekana hivyo mlivyo mdogo kwa mkubwa, andamaneni hivyo. Baba, katika jina la Yesu, hizi mavazi naziteua. Huyu dada akivalishwa hizi mavazi akawe na roho kama ya Debora na unabii, akitabiri ukoo wa Yerusalemu ukaishi kwa amani na njia zao zikawe na mlango. Bwana uwaongoze na uwaonekanie katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pea huyo wamfarishe wakisaidiana. Ona thioho munyitithie tondu ũguo noguo gũkĩrĩ, tondu hau noguo gũkĩrĩ, mũkĩmwĩkĩre tondu nĩoka kĩrathi-inĩ kĩa arĩa marũgamaga ũira-inĩ wa magongona. Kutoka siku ya leo madhabahu chuma yakaheshimiwe. Dada umekuja, fanyeni hiyo kazi. Najua niliona kama unaogopa, sasa fanyeni hiyo ni wenyu. Mumwambiage aishi kwa madhabahu na akuwe kama Ana akitabiri likawa hivyo, katika jina la Yesu. Sisi tumetabiri, na wewe kuwa mmoja wa haya mafuta, na uwe kiumbe kipya, na ujumbe wa Bwana ukazidi kuwa ndani yako. Na wakati tunapokuvalisha haya mavazi, Bwana wa mbinguni akakuonekanie, akanene na maisha yako. Bwana wa baba wetu, onekania huyu mtumishi wako. Asifiwe Bwana. Haya, muweke mshipi, maana tumesema hapo na tunajua itaendelea hivyo, na Mungu atatubariki na atatuonekania kwa kila hali. Kila jambo tunalolitenda tunalitenda na maandiko. Na leo sikuweki, leo nataka twende tukimalizia, maana kila jambo na wakati wake. Bwana atubariki. Asifiwe Bwana, asifiwe Mwokozi. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 8 kuanzia aya ya 4. Waithaka kuvurathi ukaga hau nigetha urute wĩra ũcio. Macio mangĩ ũcio atararora nĩ ũhoro wake. Mambo ya Walawi 8. Maũndũ ma Alawii 8. Rĩu nĩ watũma nyambĩrĩrie kũhana ta ngũra raini na ndiũraga. Gĩtige ndeto icio. Ndũkende nyanjĩrĩrie kũgũrũkĩra gũkũ.
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
Mambo ya Walawi tunasoma 8 kutoka aya ya 6 ili tufarishe Archbishop huyu, tutaita Archbishop nguo, na Bwana atatubariki.
Na yes.
Ile maana wewe umeoshwa na umekuwa kiumbe kipya, hata sasa utabarikiwa.
Yes.
Ile nguo ndefu ndio hiyo sasa tumfarishe na wewe ikiwa hivyo, maana hivyo ndivyo.
Kisha akamvika Haruni ile kanzu.
Usikimbie sana, maana hapo ndipo tuko. Uka brother, ukihinge ihingo ici, tondu nĩ inyuĩ mũrĩhingaga ihingo cia Jerusalemu. Ifungo icio nĩ ihingo, na kutoka sasa tuone vifungo vya Yerusalemu vikifungwa na makuhani.
Yes.
Hakuna mwenye kurudisha hizo vifungo nyuma tena, maana kutoka leo Roho wa Bwana ataishi pamoja na mtumishi wake, na rehema za Bwana na fadhili zitakuwa ndani yake, na kenye atabariki kitakuwa kimebarikiwa, na kenye atainua kitakuwa kimeinuka. Akilaani mapepo na laana zote zitaondoka, na huyu tutamuita mbarikiwa, na kutoka siku ya leo atakuwa kuhani mkuu.
Hallelujah. Amen.
Ndiposa tumemvika vazi lile ndefu na makuhani wakalifunga, tukasema huyu tayari Bwana amejionea kuhani wa kuhudumu katika kazi ya ukuhani.
Yes. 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 Hallelujah.
Jina la Bwana
Oh yes.
na kazi ya Bwana iendelee.
The name of Jesus.
Tuendelee hiyo ingine.
Kisha akamvika Haruni ile kanzu.
Kisha akamvika Haruni ile kanzu.
Amen.
Hiyo ingine iko wapi? Kanzu ile ndefu, ehe.
Na akamfunga mshipi.
Akamfunga mshipi, mshipi wake lete mahali uliko. Mfunge mshipi ni kushikia hii, ufunge mshipi ndio hiyo sawa. Wakamfunga mshipi. Jifunge nguvu za Bwana na haki za Bwana zikawe katika maisha yako.
Yes.
Ukienda na ukirudi, vita sio vyako. Bwana amekufunga mshipi wa ushindi na baraka.
Hallelujah. Amen.
Popote utakapoenda ufunge huo mshipi, hata kama kuko na shida, shida zikaondoke.
Glory be to the name of Jesus.
Hata kama kuna vita, vita vikaondoke.
Oh yes.
Hata kama unasikia kama huna nguvu, kenye utanena kiwe na nguvu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes. The name of Jesus. Yes.
Kila mmoja aseme amina.
Amina.
Wakifunga hiyo ingine mzuri. Sasa hiyo mshipi tumemfunga ni uwezo ukawe.
Yes.
Rudisheni upande, mshipi wa kuhani hukuangi katikati, unakuanga.
Yes.
Angalia the left hand, left hand hiyo sasa umeweka hapo, tumeandamana.
Yes.
Twende hapo pengine,
Na kumvika joho.
na mvike joho liende chini ya hiyo ya juu. Hapa muinue hii kwanza, mshipi uende chini ya hiyo ili ziwe nguo moja. Haya, mrudi mpitishie hapo ndani, ili hiyo vazi liwe vazi teule, na ili huyu jamaa akiingia kwa madhabahu, Bishop akiingia kwa madhabahu, kama kuna jambo unalolitaka kujulishwa na Bwana, uinue mshipi uufunge na uvae hivyo, uulize Bwana jambo.
Yes.
Teremsheni zilingane pale chini, zote ziwe laini moja, linganisheni vizuri, maana atalinganisha maneno, na akienda kuombea jambo, kila jambo hii nguo nguvu kukumbwa inakubebaga naivera na inabeba hii ingine, inakuwaga na nguo mbili.
Yes. Yes.
Na juu ni kuhani naivera yake ilikuwa kwa kanzu hii ndefu na tena kwa hii kubwa. Endelea.
Na kumfunga huo mshipi wa kazi ya ustadi wa naivera.
Na kumfunga ule mshipi wa kazi la ustadi wa naivera. Ndio hii sasa zimekuja pamoja. Ustadi wa naivera ndio huu.
Yes.
Unateremkaga hivi. Ndio unaona kila gown ni lazima iwe naivera yake imeshikana na imeteremka vizuri.
Yes. Oh yes. Yes.
Aha.
Na kumfunga naivera kwa huo mshipi,
Aha.
kisha akamtia kile
Akamvika na kile kilemba kichwani mwake.
mwake.
Hii tukivarisha lazima uinue, useme katika utukufu wa Baba na katika wema wa Bwana na fadhili za Bwana zikawe juu yangu, na nikifanya huduma hii, watumishi tushikanie, tuseme hii na hii kofia ikawe na yale mambo ambaye Bwana anayapenda katika jina la Yesu.
Oh yes.
Sasa tunaendelea vizuri na amebadilika tu safari moja, sio kama yeye, maana kile kilemba kikubwa kimekuwa katika kichwa chake.
Amen. Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana na asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuangalie sasa. Tiga wale mwena wako indo irira maundu mothe we Tunakutukuza maana nimeshika hizi shanga mbele zako Bwana, ili ziwe takatifu katika ukuhani na katika heshima ya ukuhani.
Amen.
Nimezitakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ubarikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana atubariki.
Amen.
Nishikie hiyo kwanza. Archbishop, naomba kujifanya kamili katika imani ya neno la Mungu likaingie ndani yako, na yeyote atakayeona hii alama ajue wewe ni mtumishi na kukubali ukiwa mtumishi wa Bwana.
Yes.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kamilika katika huduma na katika neno la Mungu.
Amen. Amen.
Somee hapo.
Na nao wamepewa Medi na Wajemi. 29.
Nilikuambia hapa 19:29.
Yeah. Wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau.
Si ndio haya?
Yes. Wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Shingoni mwake. Wakapiga mbiu kutangaza habari zake,
Wakapiga mbiu kutangaza habari zake,
ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
Wewe ni wa utatu mtakatifu katika ufalme wa Kristo.
Haleluya.
Aha.
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa.
Na kenye kinakusumbuaga kutoka usiku wa leo kikave, maana wewe ni mshindi zaidi ya washindi.
In the name of Hallelujah.
Na tuko hapa tukisema from today, kenye tulikuwa natafuta tumeanza kukiona.
Amen. Amen.
Halo,
Hello.
Reverend Mwongera, waona nini hapa sasa? Aha. Akiwa nani? Askofu?
Kuu.
Alikuwa askofu na sasa ameongezwa jina askofu.
Kuu.
Sasa hilo neno ndilo tunakupea kutoka sasa na uwe. Tusomee aya 22 22 ili huyu tufanye hivyo.
22:22 yasema hivi.
Isaia.
Isaia 22 tasoma. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
nitauweka begani mwake,
nimekuwekea ufunguo wa bari ya Daudi.
yeye atafungua wala hapana atakayefunga,
Kenye utafungua hakuna mwenye atafunga,
naye atafunga wala hapana atakayefungua.
mwenye umefungua hakuna mwenye atakufungia.
Amen.
Aha, rudia hapo. Kenye
Yeye atafungua. Yes.
tumekupea funguo za hapa chini na za mbinguni, ziko katika mabega.
Amen. Yes. Amen.
Kenye utafungua hapa duniani
Wala hapana atakayefungua. Amen.
na hakuna mwenye kukifungua tena, na kenye umefungua hakuna mwenye atakifungua tena, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Rudi katika Mambo ya Lawi 7:10. Tutie huyu, lete kiti ya kupigia magoti, tumtie mafuta, na mafuta niletewe yako hapa, nayaona sasa, kwa sababu mimi nimekwambia nimetoka huko na nimekuja, na hutakuwa vile ulikuwa zamani.
Yes.
Wewe kanisa uko na kanisa. Na wewe rudi hapa katikati. Mafuta, mafuta, mafuta matakatifu, mkawe manukato yatokayo kwa Bwana yenye yako na nguvu.
Oh yes.
Na nenea mafuta haya mkawe mafuta na muwe manukato matakatifu, mwenye atamwagiliwa ya mkave na yawe ya utukufu na sifa, na uwepo wa Bwana ukawe juu yako, na rehema za Bwana zikawe ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Twatazama madhabahu ya Yerusalemu tukiinua mafuta matakatifu, mahali inatazamiwa.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Na tazama huyu ndugu ambaye amekuwa akibishop siku.
Yes.
Ya leo mafuta yakamkubali, mafuta haya kubali huyu mtumishi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nimetakasa mafuta haya ili mkawe mafuta matakatifu, na kenye tumebariki kiwe kimebarikiwa, na kenye tumeinua kiwe kimeinuliwa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus. Yes. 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 Amen.
Rĩu no ũgĩturie ndu mũrũ wa Ithe witũ. Rũrũ rũhĩa rwakwa mimi niko na yangu.
Mali na heshima.
Ona kĩrĩa gĩothe kĩrathimanaga kĩgĩe namo.
Amen.
Ithe witũ rwĩtĩkĩra mũrũguo amoe na nĩnyite maya na guoko kuorĩo.
Oh, hallelujah, Jehovah.
Rũhĩa rũrũ rwĩ maguta rwĩtĩkĩra maguta maya nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa ndungata ĩno Mwathani.
Oh, glory be to Jesus. Yamango.
Hinya na ũhoti ũrĩa umaga kĩgongona-inĩ kĩa arĩa me muoyo.
Hallelujah,
Ũrwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa maguta na wĩtĩkĩre maguta maya.
Yamango.
Maguta maya ũrwĩtĩkĩra ndungata ĩno twamĩitĩrĩria ĩgĩe na ũguũrio, ĩrogĩa na ũguũrio na ũrathi wa ihinda rĩrĩ.
Itikabana. In the mighty name of Jesus.
Wathani na ũhoti irotwaranaga nake. Wendi bareta binesheturinetespelete Baba Yesu, katika kila hali na katika kila lengo akuwe mshindi.
Oh, yes.
Baraka zitokazo mbinguni zikajuane na mareba.
Yes.
Akimwagiliwa hii mafuta ya akibisho, mfalme wenye baraka na ahadi, kakumkubali akawe vile unavyo taka awe katika jina la Yesu.
Hallelujah. Oh, yes. Yamango. Yes.
Rehema na fadhili zikaingie katika maisha yake, akawe mbarikiwa akienda na akirudi.
Yes. Yes.
Kenye atabariki kitakuwa kimebarikiwa, kenye atainua kitakuwa kimeinuliwa, kenye atatangaza kitakuwa kimetoka kwa Mungu. Ewe Mungu wa fadhili, naomba ukakubali mafuta haya, mafuta, mafuta, mafuta ya madhabahu.
Yes.
Ibada hii twailete mikononi mwako. Aitha kamba kuu wike ũrĩa gwĩkagwo tondũ noguo rĩu haha ti bishop. Tũrenda maguta maya, mafuta haya yawe ya baraka katika maisha ya Archbishop huyu ambaye tunamfanya siku ya leo awe mtio wa mafuta. Roho wa Mungu ukashuke juu yake, rehema na fadhili zikajuane na maisha yake katika kila njia na katika kila lengo, vile asimamavyo katika madhabahu na kuinama, akakubarike katika madhabahu yake katika jina la Yesu. Akiitana aitikwe, akiita mbinguni kamfungukie, akiita Baba Yesu akamkubali, akiitana na Roho akaitikwe kwa amani. Vita vyote sio vyake, ni vya Mungu. Mungu kampiganie akienda na akirudi. Jambo lenye ataweka mbele zake mfalme wa amani, ukamkubalie aitwe mti wa mafuta katika jina la Yesu. Ndiposa nimeinua nguo hii ya madhabahu na wenye madhabahu kuishika, wakisema huyu amezingirwa mara ya kwanza na amezingirwa mara ya pili na amezingirwa mara ya tatu na hata mara ya nne azingirwe, na hata mara ya tano awe na huduma, mara ya sita aitwe mbarikiwa, hadi mara ya saba akaitwa Archbishop, na kutoka sasa atakuwa hivyo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mareba haya mafuta tumeteua kwa ajili yako, na Mungu ako ndani yako, tumeyanenea na Roho, na wewe fungua moyo wako. Mafuta haya utaishi kwa amani. Hii si mafuta ya vita. Kuna wengine wanasema mafuta yako na shida. Yetu siyo ya shida, yetu ni ya Mungu, na ni Mungu msaada wetu, na ndiposa tumekushika tukakuita mubarikiwa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nduke haha mũndutĩre ngũbia ĩno mũrĩ o ũguo ĩni kahora na mũtikamũte kĩremba gĩake mũmenye ũyũ nĩ mũrawi. Rĩu niĩ ndikwenda mbara, tũtithomorire gĩthomo kĩa mũndũ, ndĩrenda o maguta maingĩre thĩinĩ wake kahora, tondũ njamba ĩno nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai amĩtĩire. Mwathani arogocwo. Maremba ngũgũitĩrĩrio gatagatĩ, nguoya kahora haha tondũ no mũtwe gatagatĩ ruototia-inĩ maguta mathiagĩra ho. Maguta, mafuta, mafuta ya Bwana yako juu yako Samuel Mareba, utakuwa mhuduma katika jina la Yesu. Mafuta difoletes pelete rinefolesha katika jina la Yesu, inefolation tudineta Baba. Ndani yako kukawe na huduma ya Kristo Yesu. Ndani yako kukawe na upako wa Bwana. Ndani yako kukawe na baraka zitokazo kwa Bwana. Ndani yako kukawe na ujumbe wa Bwana. Ewe kuwa makao ya Bwana Mungu wetu. Ndani yako tumeminia Roho wa Bwana. Ndani yako tumeminia nguvu za Bwana. Ndani yako tumekufanya kuwa askofu mkuu. Ndani yako tumekufanya kuwa kiumbe kipya. Ndani yako kutatoka manabii. Ndani yako kutatoka mitume. Ndani yako kutatoka wahubiri na watangazaji wa neno. Ndani yako kutatoka matajiri. Ndani yako kutatoka waibaji. Utabariki wenye hawana kitu wakawe na kitu. Utakuwa ukifanya ibada na uitwe mbarikiwa. Mafuta, mafuta, mafuta haya yakakubaliane na ndevu zako, yakatoke hadi kwa ndevu zako, uwe kama Haroni kuhani mkuu. Na ndiposa nimekunyunyizia mafuta. Mafuta haya yakawe ya ushindi. Ubariki vijana na wasichana, ukibariki wake na waume, ukabariki mabwana na mabibi, ukabariki nchi yetu. Ahadi za Bwana zikawe ndani yako, neno la Bwana likawe ndani yako. Lete mikono dada, mikono hii nimekutia mafuta haya katika jina la Yesu, ukawe mhuduma pamoja na Bwanako. Ndani yenu mukazae matunda ya Roho Mtakatifu, na uwepo wa Bwana ukawe pamoja nawe.
Amina.
Ishara za Roho Mtakatifu zikazidi kuwa ndani yako.
Baba. Amen.
Ndiposa nimekupaka mafuta maya kwa ishara ya msalaba, ukaonyeshane nyota ya Bwana ndani yako, ukatume kanisa la Yerusalemu liwe marudufu na liwe la baraka.
Amen. Amina. Amina.
Ndiposa nimewapaka mikono yako, chochote utakachoomba wala kupokea, ukaitwe mbarikiwa kutoka siku ya leo.
Baba.
Ndugu yangu, nyosha mikono yako, maana mafuta haya yamekuwa ya ahadi katika mikono yako. Ndani yako hutapungukiwa, katika kifua chako utakuwa na baraka, katika miguu yako utatembea, katika njia zako utaonekaniwa, na katika ile kila hali tutakuita mbarikiwa.
Hallelujah.
Bwana akakubariki na bariki chochote utakazo kanyanga, yenye utashika na mikono yako.
Yes. Ndio Baba.
Tumekutia mafuta haya ili uwe mbarikiwa na mwenye kubariki watu.
Yes.
Amen.
Mkono wako wa kushoto ukawe na kuweka mali, wa kulia ukawe na nguvu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio Baba. Amen.
Nimekunywa mwagilia mafuta haya ukafanye kazi ya Bwana, na chochote utakachoinua kitainuka na kitabarikiwa.
Yes. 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 Yes.
Kenye utakayoinua juu utaitwa mbarikiwa, na kutoka siku ya leo ukakubarike na mataifa wote.
Hakika. Yes. Oh, yes. Ndio.
Mahali utakapoenda ukapate riziki yako, watu wakakuletea mali zao, na ukibariki, ukiwabariki, zikaongezeke mara 30, zikaongezeke mara 60, zikaongezeke mara 100.
Yes. Yes. Ndio. Hallelujah. Yesu Kristo. Jina la Yesu
Mwenye atakuletea 100 akapate 1,000, mwenye atakuletea 1,000 zikaongezeke hadi 10,000, mwenye atakuletea 10,000 zikaongezeke 100,000.
Hakika. Oh, yes. Yes. Living Father.
Mwenye atakuletea 100,000 akawe bilionea katika nchi yetu.
Yes. Hallelujah.
Wewe mbegu yako itabariki watu na watakuwa wabarikiwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Jesus.
Bwana, tunakutukuza na tuna Rute thogithi icio maguta to mũtwe na guoko, maguta nginya kũrĩa karanga. We andũ tigana na ndeto icio na nĩ ũkũhĩa, onakorwo nĩ thoguo haha rĩu ti thoguo mũheire, onakorwo nĩ ũrona ta arahinyĩrĩrio thaa ingĩ nĩ ũkũmũiguĩra tha, no haha nĩ ithuĩ twĩho nĩwe wĩrehire. We Mareba ti kũnyitwo ũnyitirwo nĩwe mwene wĩrehire
Wĩyendeire.
Nĩũkerira.
Aca ndingĩrira.
Nĩũkwĩrira.
Aca ndingĩrira.
Nĩkĩ? Tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire gĩthomo-inĩ. Nĩũkwĩrira. Ona maya gũitĩrĩrio no ngakĩnyitirwo nĩ mũndũ.
Aca.
Kũmũiguĩra tha.
Nĩguo.
Kĩrĩa ũyũ ũrĩmenyaga cama wamo.
Noguo.
Na maya matirĩ ũrũrũ nĩ amba kuomo. Rĩu ũngĩenda gũtonga kinya haha na ũikare ta Ngai.
Oh yes.
Ũngĩenda kũrĩaga matunda ma bũrũri kinya gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na ũikare ta Ngai, wende Ngai.
Nĩguo.
Ndũkaga kanyama kahiũ na Ngai agũkũmĩre ngoma ya cukari na agũkũmĩre ngoma ya pressure ona ndaimono cia kansa.
Aca. Sure. Ndio. Yes.
Tondũ mũndũ agĩa kanyamũ iramũgiria anyuage gacukari na ikamũgiria arĩage kanyama kanoru na ikamũgiria arĩage nginya kanyama ke maguta ona tũmaguta twega akaimwo ona gĩkeno kĩa mũciĩ wake agatunywo.
Ĩĩ. Yes. Nĩguo. Ĩĩ.
Na rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũkerwo ũkuhagĩrĩrie harĩa he nyama wagĩa natuo rĩ, brother, rĩu wĩ hakuhĩ kwĩrwo.
Wow. Shindwe. Nĩguo.
Rĩu ũyũ akirie mĩaka 45 rĩu ekwanjĩrĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ, twĩna gĩthĩna wakinyia mĩaka 45 gũkũ kũngĩ ndũrĩ na thĩna, ũranjĩrĩria kwĩrwo kanyama tigana nako, cukari tigana naguo, maguta, cumbĩ, ũrĩage nyeni ta ng'ombe.
Yes. Aca. Tigana nako. Wachana nayo. Wachana nayo. Wachana nayo.
Nĩguo maratuĩka brother, kana we ndũiguĩte? No ũyũ nĩ ũkũrĩanga brother, tondũ brother igongona rĩa Ngai nĩ nyama.
Oh yes. Na iria na ũkĩ.
Mũrandwara kũ? Igongona rĩa Ngai nĩ nyama na mũgate na ndibei.
Mm. Nĩguo.
Rĩu ona ũyũ angĩaga kũnengera cuba ya ndibei na nũmie kũgũrũ kwa ng'ombe, maya ingĩcokerwo namo kũrĩa na njuge ndionete kũgũrũ kwa mbũri, na ũmenye ndegwa no tũrĩũka kũrĩa. Tũtingĩgwĩtĩkĩria ũikare ũguo getha andũ aya makĩrehage ng'ombe ciao rĩ, na we ndũneanĩte ng'ombe rĩ, githĩ ndĩgũgũthũkĩra? Ndwambe ũtũnengere ũreherwo, ũcoke ũtũrehere gatũrũme tũrĩe. Rĩu twarĩa tũgwĩtĩkĩrie nawe ũrĩhagwo. Rĩu aya marĩ ma mbũri ya irigithathi nĩ yaku, marĩ ma ng'ombe ya irigithathi nĩ yaku, ona akorwo no matuĩkire atunyani ta mũthamaki wao. Ĩĩ, mũthamaki wa bũrũri ũyũ nĩ mũtunyani na inyuĩ mũrĩ o atunyani, tondũ ta rĩu nĩ mũrĩithagia ng'ombe haha na mũkarĩithia mbũri, wĩrĩgĩte kũreherwo ndũrũme rwe kaitaciaraga.
Njikarĩte hanini.
We wareheirwo gatũrũme rĩ kana gathenge?
Ũthingu.
Kaitaciaraga.
Nĩiciaraga.
Irigithathi nĩ rĩaũ?
Rĩa mũthĩnjĩri.
Nĩ rĩa Ngai. Nako kanua ka Ngai mũtikĩrehagĩra mũthĩnjĩri indo ciake.
Ĩĩ.
Irigithathi nĩ rĩa
Rĩa mũthĩnjĩri.
nake mũthĩnjĩri nĩ kanua, tondũ Ngai ndagakiuma igũrũ arĩe rĩ, thĩ ti ũũ ũrĩkĩrĩaga.
Ka Ngai. Mm. Ĩĩ.
We ndũgatunye Ngai indo ciake. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgacoke kũiya indo ciakwa Ngai.
Ndũgacoke kũiya indo cia Ngai.
Ĩĩ, hau nĩguo tũrĩmeraga. Rĩu wareherwo ndũma njega ũkarĩa na ũgakĩndirikanaga ndĩ kũrĩa Nairobi nĩ kũrĩ gathee, nĩgetha ona arĩa waitĩrĩria magakũririkanaga. Marĩkũrehagĩra nginya ng'ombe ikaihũra kiugũ. 2022 ndareheirwo mbũri ndacirora, ngĩcirora kiugũ ũguo na aya nĩ aira. Ngĩreherwo mbũri ngĩkinya atĩ ndĩ Nairobi na kiugũ gĩakwa kĩrehetwo mbũri 25. Ngĩrora ũreciria ngĩreherwo 25 kũreheirwo tũtwĩ tũngĩ. Ngĩta kanitha ngĩmera ndĩrenda tũrĩe mbũri ithatũ, makĩnjĩra tũtingĩhũna, ngĩmera reherwo ya kana, magĩũka tũkĩrĩa wega tondũ nĩ indo ciakwa We nawe rutaga kwa Ngai nake Ngai akũheage.
Cia kwa Ngai.
Mwathani arogocwo. Ũnyitĩre haha. Utoage kwa Mungu naye Mungu akupe bila ufunguo. Huyu tumempea ufunguo, kenye atafungua kitafunguka.
Yes.
Miguu yako mahali itakapokanyanga, tumekubali ubarikiwe.
Mm. Yes.
Ukikanyanga mahali hakuna kitu, hii miguu siku ya leo tumeipaka mafuta kutoka leo. Mahali popote utakapokanyanga, mafuta haya yakabariki hiyo nyumba, yakabariki hiyo boma. Chochote utakachosema kiongezeke, kitaongezeka, na maisha yako yataongezeka. Miguuni mwako kutakuwa na baraka. Katika kila hali wewe ni mbarikiwa, na hata mke wako akisunguka katika nyumba yako ataitwa mbarikiwa. Chochote atakachoshika na miguu yake na mahali atakapofika ataitwa mbarikiwa. Chochote kinachokanyanga kwake kiitwe kimebarikiwa, na miguu yake popote atakapokanyanga kuwe na mazao na kuwe na matunda, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe ambao huhitaji kuhani kwako, jua hii miguu inakuwaga na mafuta. Ukitaka shamba yako izae, ita huyu kwako na akule na akunywe, umbariki, utaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu. Bwana na atubariki sana. Njĩra haha njamba yaku tondu ũguo noguo gũkĩra. Mũrũ wa Ithe witũ.
Ndagokeria uria kibishopu no guturetie maru we bishop ndukimunyitira mwena uyu. Mekuamusha ukiwa archbishop na ulipiga magoti hapo ukiitwa bishop, na kutoka siku ya leo wewe ni archbishop wa kanisa la Yerusalemu, na Mungu amekukubali ukafanye hiyo huduma. Kutoka sasa uko na mafuta ya archbishop ndani yako, hutapungukiwa tena. Baba, katika jina la Yesu, huyu nimemtakasa na kumfuitia mafuta hadi mafasi na kumteua aitwe kutoka leo, nimemuita archbishop wa kanisa na huduma ambaye anaihudumia. Kutoka leo ushuhuda utakuwa kwake na nguvu zako zitashuka juu yake. Kenye anastahili kuwa nacho kutoka sasa kikaingie katika maisha yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kutoka leo wewe ni archbishop.
Hey, ngatho ici ndacitũma nĩ ũndũ wa ciama nene ũringĩrĩirie ũratũra.
Kutoka sasa tumekuwa makamu katika huduma hii.
Amen.
Uwe kuhani wa Bwanako na hata kanisa la Bwana ukalitetee.
Amen.
Kama vile Bwana mama ashughulikaye juu ya watoto wake, nawe tumekufanya kuwa mzazi wa kanisa la Yerusalemu.
Amen.
Unapo huduma, huduma ikawe na manufaa, na kwenyu kukawe na baraka.
Amen. Amen.
Ubarikiwe katika nyumba yako, watoto wako wa kiume na wa kike wakabarikiwe.
Amen. Amen.
Ukiitana kanisa likaongezeke, likawe na wazee vijana, na likawe na wamama wasichana, na likawe na wamama wakongwe, na hata kuzaliwe watoto wa kiume na wa kike.
Amen. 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 Amen.
Katika kila hali wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Nimekubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu wangu ni Mungu wa ajabu. Mungu wangu ni Mungu wa ajabu. Mungu wangu ni Mungu wa bariki. Mungu wangu ni Mungu wa bariki. Mungu wangu alisema sitaendelea. Alisema sitaendelea. Alisema sitatiwa mafuta. Alisema sitatiwa mafuta. Alisema sitaendelea. Alisema sitaendelea. Wote watashangaa.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Tunaendelea vizuri. E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana tufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye anjaye jina kwa jina la Bwana. Tukiwa toka katika nyumba ya Bwana, Archbishop Marimba, tumekubariki. Bwana akusingile na akuonekanie, akutetee na akuinulie mikono. Jina la Bwana liwe ndani yako. Boni nuna Boni Unaona ndio unatuhitiria ukiuga uri o munene. Ndukare Nairobi sasa.
Ĩndĩ ndĩ mũgũnda ndĩ mũgoce, ĩ mwanake ndĩ mũgoce.
Wacha nikwambie ndio uende mbali. We abo. Ngoni reke ngũtare tondũ ndĩ ũthomu. Ndũkanahake mehia maguta. Ũngĩnyitĩka handũ wahota ugaga I'm sorry. Sikuweza. Adamu aingatirwo mũgũnda nĩ kĩhoto. Nawe ũngiuga tũkĩrĩkia gũkorwo ĩ ndehe. Rĩu tũgĩkanjia igongona githĩ ndũkuona certificate no ĩrendwo. Na rĩu twakinya hau no nĩwe akũnyoteire. We guoko kwa ũrĩo uge ndikũhotete, rekera mwathi wakwa, nĩgoka Nairobi ngwĩre rathimwo na wonage wega. No ũngĩcaria kĩhoto ndũkwanjĩrĩria kũmaka. Au sivyo? Ũndũ ũrĩa mwega wa Ngai tũhonokaga nĩ kumbũra mehia na kũmarega. Tuona ihĩtia tũkauga tũreke tũrekerwo. Rĩu rekerwo tondũ ona ndĩ thoguo na ndingĩkĩruma.
Yes.
Ũrĩa kĩhĩ kĩmwe gĩakwa na ndingĩhota kũruma. Ĩĩ, uga ameni. Rĩu ithuĩ nĩ twakũrekera no certificate harĩa mũrĩnyonera na mũthee mũrehe ndĩmĩcaine na ndingĩikara ũguo.
Yes. Yes.
Kuna wakati nimekutwa, hiyo tutakuja naye na tutakuja kusaini certificate na kipe, umpige picha hivi alivyo leo, aende apigwe picha, atolewe ID card ya kanisa, membership card ya kanisa akiwa na hizo nguo. Na majuzi nilikutwa mzee mwingine nilimteua 2017, nikakutwa na chama fulani cha wahubiri, wakaniuliza fulani aliteuliwa na nani? Kama tumekutana mahali kama hapa, na ananikaribia sana, nikasema na mimi unaweza tuonyesha certificate au mahali ulisaini ni wewe ulimteua? Nikasema ndio. Hiyo certificate photocopy yake inakuwaga na mwenye kufanya ibada, na wewe unabaki nayo. Secretary General Trustee wa kanisa anakuwa na ingine photocopy. Juu huyu anaweza aulizwe idhini yako ya hiyo kazi, au kunaendaga namna gani? Hata kwa wakili wangu kwa kanisa. Kanisa hili mtafute wakili, juu mtapewa mashamba na nyang'au wengine watakuja kuwanyanyasa. Hatutakagi wakili, hatukuagi na wakili juu tu sisi ni wajinga. Tunaishi hapa na wanyang'anyi wako hapa, na koti linatetea mali zetu. Sasa bishop huyu akipewa shamba ya kanisa na huyo mzee abadilishe, huyo mzee arudi aende, kuamuke kijana yake aseme uongo, huyu sio ujinga. Halo? Hata wewe ukiwa na magari tatu na ploti 10 utakukuta ukilipa wakili bila kuambiwa na mtu. Na si ati unapenda kesi, kuangalia mali zako. Hata mimi huyu akisumbuliwa leo, utanipata hapa nikiitana Nairobi High Court, niseme nina mfuasi mmoja, akibishop wangu, mfuasi wangu, mwanafunzi wangu anasumbuliwa, na wewe ambaye unamsumbua, naja kwako, utanikuta hapo. Niko hapa nikutetee na nisimame na wewe. Sasa wewe ni akibishop, leteni na hapa tutangaze. Hivyo ndivyo tutafanya. Mabishop leteni huyu sasa Archbishop Samuel Marimba.
Yes.
Na hiyo ingine
Yes. Marimba Murerwa.
Samuel Marimba Murerwa.
Yes.
Ndio huyu sasa ndio Archbishop wa Jerusalem.
Yes. Amen.
Pigieni makofi mazuri.
Yes.
Na kwa sababu utakuwa ukikula mali ya madhabahu, sulete mali ya madhabahu, mimi nitafune juu nilikubalishwa nikurage.
Yes.
Na wewe kutoka siku ya leo uletewe shamba, uletewe ng'ombe, uletewe gari, uletewe maploti, hata watoto wa kijana na wasichana. Una mali nyingi ya kuarithi, hata wao unaweza letewa juu wewe ni mzazi wa watoto wengi.
Amen.
Kutoka siku ya leo, leta kiti ya madhabahu, mimi nimekubariki mbele.
Amen. Ĩni nĩndeyoneire gĩthima kĩa maĩ me mũhĩrĩga-inĩ, mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, mũrita-inĩ, mũrita ũrĩa wa Daudi, gĩthima kĩa maĩ me Ĩni mbirisi, irirai, rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo. Ĩni Jesũ nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo, na ũrĩa kamanyua ndakanyota ĩni mbere-inĩ yake kũrĩ werũkaga. Maĩ matarĩ Ngai, ĩni mbirisi, irirai,
Iba Bishop mwenye alihubiri anikaribishie Archbishop aongee dakika 5 tusikie Archbishop mpya. Akikuja pande hii ndio tukupe madhabahu. Mlete pande hii naye akuje hapa. Tufanye hiyo kazi.
Atĩ rũciũ ũkĩte harĩa kĩrĩma igũrũ na maguta mega makũrathimana.
Iona ni aumete nguo nyeri akeumba thayo agĩũka kũndũga. Shalom shalom Yesu thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Shalom shalom Yesu thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Bwana na asifiwe sana.
Amen.
Rĩu ũka Mwangi wa Ngũnjiri, Mika Mwangi wa Ngũnjiri, we ũtanjũĩ. Niĩ ndaciarĩirwo Nyandarua, mimi kwetu ni Nyandarua, lakini mimi mwenyeji wa Nairobi. Mwathani rora biũ, ona dada ũndorere rĩtikahĩngĩcane. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ũrehagĩrwo, mũndũ ũyũ arehagĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana ndiye aliye Mungu na ndiye yeye alitupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami ninakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Nimshukuruni Bwana kwa kuwa wema wake na fadhili zake ni za milele. Madhabahu yako yakabarikiwe mara 30, yakabarikiwe mara 60, yakabarikiwe mara 100, na uongezeke na uwe na faida.
Amen. Amen. Amen.
Njia zako zikawe na mwangaza, utakalo likatendeke.
Amen. Amen.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja aseme amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaomba tukiwa tunaongea watu wawe wanapewa chakula. Bwana asifiwe. Tutakata keki watu wakipewa chakula. Nimesema asante kwa kila mmoja na kazi niliyo nimefanyiwa na wachungaji. Mungu akubariki na akuinue kwa kila jambo. Kwa hivyo nimesema asante, mambo ni mazuri, na nikisema hakuna mtu hawezi enda. Msiende kila mmoja, endeni kwa chakula. Endeni kwa chakula.
Atukuromba no tuboire na bugeta buterete irio kinya babenjerene tafadhali iri bibinge bya kibishop bugeta buterete irio ibwega Mwathani tugucokera nkatho na gukiria rietwa riaku Murungu mwega ithaa ri Mwathani twigutia na twigukiraia tukiuga na methene yetu Mwathani kwina irio Mwathani Baba itobitharimithia rietwa ria Yesu Kristo nikenda twabiamukira Mwathani giatuike kitharimo ndene mĩĩrĩ yetu kirundo no etaramĩra gũtethia ngoro cietu na indene rietwa rĩaku Mwathani taromba na nkuruki ũcokia nkatho. Amen.
Tunaomba watu wasiende na wenye bahasha wapeane, maana huyu tunataka kumpa chakula cha mwaka mzima. Aletewe chakula yenye anaweza kula mwaka mzima bila kwenda popote, na mkumbuke kumletagia. Mimi tulikuwa na nyinyi, naitwa Archbishop Mika Harun mtoka Nairobi, na hudumu na kanisa la Chosen Faith of Vision Church, na leo nimekuwa Archbishop wa Yerusalemu, maana nilikuwa na hudumu hapa. Wewe unauliza namba yangu, nitakupea na sio kwa shida, nakupea na sio mambo mengi, ni 0725 99 13 89 na 1389. Hiyo ndiyo namba yangu. Mbarikiwe na neema ya Bwana iwe nanyi. MC ni wewe twa mzee atafutiwe, kuja tukuketishe kwa kiti. Ukitoka hapo sasa tumekupea kiti cha Archbishop. Mpaka siku ya leo hiyo heshima iishi. Simameni, huyu ndiye Archbishop mpya sana katika kanisa la New Jerusalem. Hebu watumishi tumzunguke, tumkalishie hii kiti katika jina la Yesu. Archbishop mpya kutoka siku Siku ya leo akiteua mabishop, akiteua mareverend na mapasta, na akienda kufungua makanisa kwenye tabaka mbalimbali, umpe nguvu na kifunguo, na akakubalike na huduma yenye utakayempa isirudi nyuma. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, abarikiwe. Huyu ndiye Archbishop. Nasimama sasa tukupe fimbo ya ukuhani. Sasa nikute hapa, maana kutoka leo tumekuwa kitu kimoja. Lete yangu, hata kama kunaenda namna gani, hapa ndio tutafanyia. Ametupa ili tuishi kwa umoja na utakatifu na roho moja
Huduma hii tumepewa ili tuishi tukiwa kwa huduma moja na imani moja
na imani moja ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo,
ya kukufa na kufufuka kwa Bwana Yesu,
na tutaonyeshana ishara za upendo.
Na tutaonyeshana ishara za upendo.
Nimekuashia fimbo hii katika Yerusalemu,
Ameniachia hii fimbo katika Yerusalemu.
Muthegi wa muthĩnjĩri Ngai,
Rurairwa muthĩnjĩri Mũrungu.
Na kutoka leo ufanye kazi ya Bwana,
Na kutoka wa leo nifanye kazi ya Bwana, Bwana akiwa mbele yangu,
Bwana akiwa mbele zako, ndani yako kububujike chemchemi
na ndani yangu kupumujike chemchemi la neno la Bwana na ujumbe la Bwana, nikazae mazao yafananaye na Kristo, Kanisa itaendelea.
la neno la Bwana na ujumbe wa Bwana, nikazaa mazao yafananaye na Kristo, na kanisa litaendelea. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyu ndio Archbishop, ana kila kitu cha huduma. Bwana awabariki. Si mimi nimemaliza. For the grace and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Keki hatuwezi kula hivyo, si ndio? Hatuwezi kula hivyo. Si mmeona keki? Si mmeona keki? Si wameona keki?
Eh.
Lazima tuifunike tena iibiwe. Hatuwezi kula keki hivyo. Ai, hapana. Hapana. Yako si ni hapana? Hakuna tukiwa hivyo. Hapana, Archbishop. Hapana, hiyo mafuta ni kubwa. Haya, twende. Moto mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndagĩ. Moto mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndagĩ.
Ala.
Wow. Mtaita Mrs. Archbishop akaribia hapa. Ndiye aniambie huyu ni nani? Hata simjui. Hata simjui. Ala. Ala. Apewe mic aniambie huyu ni nani?
Ala. Ala, huyu ni nani? Huyu naona ni
Huyu ni nani?
Huyu naona ni a running mate.
Running mate.
Yes.
What?
Running mate.
Hebu niambie.
Running mate.
Wow. Shangilia, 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 shangilia. Wow. Kwa sababu ni running mate, na hii keki tunaona ni ya mtoto wa kiume.
Ngemi ngapi? Ngapi? Nne. Ngapi? Haya, nataka kuongozwa. Nimeona Mama Gatwiri hapa. Nataka aniongoze hizo ngemi nne. Wow. Sababu hii keki si ya mtu mmoja. Na katoto kakasichana ni kakemi ngapi?
Tatu.
Ngapi? Tatu. Wow. Nataka kuita Mama Elias aniongoze hizo ngemi tatu. Tatu. 1, 2, 3. Wow. Haya, naomba kuwashukuru sana, wamefanya kazi mzuri. Ningeomba msaidizi wangu awaoshe mikono. Kaire, waoshwe mikono. Waoshwe mikono. Waoshwe mikono. Waoshwe mikono. Wameoga. Wow. Ningeomba manabii, mitume, archbishop, wachungaji wote wakaribie, sababu hii keki ni ya mchungaji mkuu. Kwa hivyo sasa ningeomba wachungaji wote wakaribie ndio tuweze kukata hii keki. Kata, kata. Kata, kata. Kata, usiogope. Kata, kata. Wow, kata. Akikata unapiga ngemi. Kata, kata. Kata, kata. Kata, kata. Haya, zunguka. Kata, kata. Kata, kata. Kata, kata. Wako karibu kumaliza. Twende, kata. Tuna request it is must. Sawa. Yes. Wow. Sasa ningeomba wachungaji wangepanga line ndo tuni wakule wapewe keki na archbishop.
Na manabii siwaoni.
Kata sasa mkate ndio reality, si ya mchezo. Kukata vizuri. Kata vizuri. Kata vizuri, keki ni Wenyewe. Ah, nimekwambia wenye keki. I confirm you. Ah, basi ni wenye keki. Si mimi. Amemaliza. Naona amemaliza. Wenye keki ndio hao. Sisi tunaona. Wenye keki. Vizuri. Haya. Hivyo, sitaki mtoto ateswe sana. Sitaki mtoto wangu ateswe sana, ni hivyo.
Malize.
Wachungaji wote wakaribia waoshwe mikono.
Bishop nĩ araita mata.
Wako wapi wazazi wao? Ama wako mbali? Wazazi wameenda wapi? Wamepata watoto na wakatoroka. Sawa. Wenye keki nataka waonje watuambie kwanza kama ni tamu. Wenye keki watuambie kama ni tamu. Ndio wanajua venye wanapeananga, mimi sijui. Wenye keki. Ala, ala, hapa kuna mambo. Anasema weke chini. Hataki kusumbuliwa. Ala, ala, ala. Hebu tujue venye wanabembeleza. Ala. Hebu tuone. Wow, shangilia, shangilia, shangilia. Wow. Hebu ampe kitu ya kunyorokia. Asinyongwe. Asikuje kunyongwa. Anajivikombe ni viwili. Your love ni too much. Wow, wow, wow. Tuone nani atamaliza kwanza. Wow, Mezeze ameshindwa. Oh. Ala. That's good, that's good. Na ni tamu. Hebu waambie tamu kama ni tamu. Wape mic waniambie kama ni tamu. That's sweet.
Wewe hata wewe utakula.
Ni tamu. Nasikia.
Acha nipee
Mabishop watu wakaribia, mniwekee kawimbo kidogo wakipewa cake. Kawimbo kidogo kama akibishop anapewa cake.
Ĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Wow! Ũcio mũrathime na akĩrumĩka.
Ĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Ũcio mũrathime na akĩrumĩka.
Ona mũngĩnyitana moko mũmũrume.
Ũcio mũrathime na akĩrumĩka.
Ĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Ũcio mũrathime na akĩrumĩka.
Ithuĩ tumĩte